Niambie ndugu yangu, mambo vipi?
Kama kawa.
Za siku, kampeni.
Nzuri. Kama kawaida.
Okay, kitu cha kwanza ambacho ningependa kufahamu, wewe ni mchekeshaji alafu pia vile vile ni shabiki wa Yanga, si ndio? Kwa hiyo swali langu kubwa ni kwamba kitendo cha wewe kuwa shabiki wa Yanga alafu bado pia ni mchekeshaji, huoni kwamba hiyo inaweza kuwagawa mashabiki zako? Kwa maana kuna mashabiki wa Simba ambao huenda wataacha kukushabikia, kuna mashabiki wa timu zingine. Huoni inagawa mashabiki?
Hasa mtu atakaye niache kunishabikia kwa sababu nashabikia timu fulani, huyo sio shabiki sasa. Maana shabiki anayefuata kwangu anafuata content. Lakini muda huo huo mimi nashabikia Yanga, nikija kuwacheka Simba na wacheka content, lengo ni kutengeneza mazingira ya watu wacheke, wa enjoy, si ndio? Sasa mimi nitamshangaa mtu ambaye ata catch feeling kuniona mimi nashabikia Yanga na waponda Simba akanuna kwa sababu gani? Sasa unanuna wakati mimi umenizoea kwenye masuala ya kutengeneza content za kuchekesha, za kucheka. Haijashi kama Yanga tu yenyewe ambayo mimi naishabikia, ikizingua napita nayo mradi nichekeshe wanangu, mradi wanangu wacheke. Kwa hiyo mtu atakayeacha kunishabikia mimi kwa sababu nashabikia Yanga au anigawe sijui nini, atakuwa sio shabiki wa kweli. Shabiki wa kweli najua yupo na mimi kila engo. Nikiwa Yanga, yeye akiwa Simba, huko ni kwenye utimu, lakini tukija kwenye content ni shabiki yangu ya.
Mwanao gani ambao yupo kwenye crew yake ambao ni shabiki ya Simba?
Mwanangu ambaye yuko kwenye crew yangu ni shabiki wa Simba. Wapo wengi.
Kama
Asante, watajaje? Labda kibiashara hawataki kujitaja hiyo.
ambao unamjua ni tofauti na kibiashara, ambao unamjua kwamba huyu ni shabiki Simba lialia.
Kuna Stan Bakora, ni Simba.
Simba.
Kuna wengine wamehama, kina Dulla Makabila wamehama. Sasa hivi tuko nao Yanga, kuna yani pale mwingine, wapo wengi. Yani nikiwa nje nyuma kamera nawaona wengi, ila nikiwauliza sikumbuki.
Ukiangalia hali zao mpaka hivi sasa, kadri siku zinavyozidi kwenda, michuano hii Wydad wametolewa na Wydad, ukiangalia huku bado huku ukija kwenye ligi kuu na hali ngumu. Unahisi ukiangalia hali zao vipi? Maisha yao mazuri, wananenepa au ndo maisha ya stress?
Ni basi tu kwa sababu washajilipua kwa wananchi, washajitangaza wao ni wana Simba, wanashindwa kubadilika. Ila kiuhalisia hawafurahishwi na kitu wanachokiona, wanapitia matatizo tena magumu magumu sana. Kwa hiyo naweza kusema tu ni watu ambao wanapitia matatizo kwa sasa hivi, hawajapata uhuru.
Ukikutana nao hujawahi kuwashauri labda wahamie Yanga?
Siwezi kuwashauri kwa sababu hawashauriki. Mashabiki wa Simba huwa hawashauriki, ni watu tayari washalogwaga, yani akili tayari isha focus imestand kwenye Simba, huwezi kuwashauri chochote. Kwa hiyo
Mwanao yupi ambaye uliwahi kumshauri na akagoma?
yani kuna
Na yupi ambaye uliwahi kumshauri akakubali?
sijawahi kumshauri mtu, lakini kuna mtu ambaye anajua hata kama sijamshauri ashauriki, Stan Bakora. Yule ni chizi mpaka amemnyoa juzi. Unaona Jumanala kamnyoa juzi yule pale. Yaani ni chizi kweli kweli, ni chizi, ni Simba yani. Yaani ashakuwa chizi kwenye Simba. Na kuna mwingine anaitwa nani yule Kitale, mpaka amejiita Mkude Simba. Sasa Mkude Simba hajashabikia Yanga ndugu yangu. Kwa hiyo nasema ni watu ambao tayari washagoma, hawashauriki hao hapo. Wamesha stick kwenye Simba mpaka wafe wauze nayo. Kubadilika ni ngumu. Ni watu ambao hawabadilikagi. Bora hata wana Yanga kidogo ambao tukishaurika, mimi mwenyewe ukija vibaya ukanashauri, nikikuelewa ukija na content fresh, unaweza ukanipeka hata maji maji, ukanipeka hata Mtibwa, ila wale ni watu ambao hawashauriki for real.